Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Alhudhuru alkarim waljamu almubarak, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahibati fillah, sasa ni wakati wa maswali, na leo inshallah tutaonyesha jinsi gani Muislamu atakapotengua udhu wake katika swala au atakapotokewa na jambo lolote ambalo lamfanya yeye atoke katika safu yake au katika swala yake. Madha yasna au kaifa yasna, anafanya nini au vipi ambapo atatoka katika hino swala yake. Haibati fillah, imam yuko mbele anaswalisha na hawa ni maamu, kwa hivyo watapiga takbiratul ihram waingie katika swala. Allahu akbar, washafunga swala, raka ya kwanza atakwenda, raka ya pili. Ahibati fillah, mmoja katika hawa maamuma kumetokea jambo, ima ametengua udhu au kumetokea jambo ambalo lampasa yeye atoke, na mtu ambaye ataka kutoka ni Asu. Kwa hivyo swala yaendelea, Asu kumetokea jambo, ametengua udhu wake, atavunja swala yake. Alafu Asu anataka kutoka kwenda nyuma, na huku nyuma ndio tutasema kutawadha. Kwa hivyo Asu akivunja swala hivi atageuka ubavu wake hivi, anataka kutoka kwa Abdallah. Kwa hivyo Asu atakuja kwa Abdallah kutoka hivi kiubavu ubavu hivi, anakwenda ubavu ubavu, twende Asu. Na Abdallah naye atampa nafasi, atamfungulia Asu kwa ubavu hivyo hivyo, nenda Asu atatoka hivyo mpaka mwisho. Asu rudi haraka haraka hapa kidogo, chochote kingine. Asu akivunja swala yake hatatoka hivi, ndugu zangu Waislamu, hivi hawezi toka kwa sababu huyu Rambo atazuiana hapa. Kwa hivyo atatoka kiubavu. Twende mfungulie Rambo. Yeye Abdallah akishamfungulia atakava ile space ya pili, atakava ile pengo ambalo liko pale, kwa sababu Mtume amesema sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami sala, lazima swala safu iwe kamili. Kwa hivyo kuna pengo Asu ametoka, Abdallah atakava ile pengo, atakuja moja mbili, ataunga safu. Akishaunga safu Abdallah, huku nyuma kuna pengo la Abdallah naye. Kwa hivyo kuna pengo ambalo huyu wa nyuma amekuja mbele. Kwa hivyo hili pengo, ima mtu wa nyuma atakuja kava, kama Asu ashatawadha, atakuja kava, atarudi katika safu ya pili, ataingia hapo, atafunga takbira, ataendelea. Kwa mfano amechelewa kurudi na kuna nafasi, itabidi Swale na Matoa wazibe, wasongeleane, watasongeleana, wataziba hapo. Asu akija ataingia hapo, ataendelea nani na safu. Kwa hivyo ahibati fillah, hivi ndivyo mtu yampasa afanye Muislamu katika safu yake. Hii ni kama ni katikati ya safu. Sasa kuna vile ambao namna ya pili ni mtu ametengekuwa na udhu, sasa hataki kutoka na katikati, anataka kutoka na mwisho. Abdallah Kibuda ametengekuwa na udhu wake na yuko mwisho popote atakapotaka, anataka kutoka. Namna ya pili atavunja, atakuja, atatoka mbele, anakwenda kwa kona ya msikiti mpaka mwisho kona. Kwa hivyo kona yetu msikiti ni hapa. Naam, atageuka kwa sababu kama hakuna mtu, ama kama kuna mtu atatoka vile vile kiubavu, na yule wa mwisho wa nyuma atampisha vile vile kama kawaida, atatoka. Naam, rudi Kibuda, vunja tena swala uje. Ashatangiwa na udhu au jambo lile limtokea, haya bwana swala atavunja, atakuja. Naam, kama hakuna mtu ni mwisho wa kona, atatoka kama kawaida tu hivi, atatoka aende akatawadhe. Nafasi hii ambayo kwa nafasi Asu kama nafasi hiyo, ahsante. Mwingine ambaye yuko nyuma Kibuda shatawadha, kama nafasi hiyo ya nyuma Kibuda. Ahibati fillah, hivi ndivyo ambao inafaa iwe mtu akitengua udhu au akitaka kutoka katika swala na imamu yupo. Ahibati fillah, mumeona kuwa maamuma ameweza kupita katika baina sufuf. Mtu anaweza kupita baina sufuf, haina shida maamuma kupita baina sufuf, wala si shida. Shida ni kupita mbele ya imam. Naam. Kwa mfano, ala sabili mithal, huyu ni imam, huyu ni imam. Mtu hafai kupita mbele ya imam katika swala ya jamaa. Mbele ya imam hufai kupita, lakini katika safu waweza pita, hakuna shida. Lakini mtu akiwa peke yake mmoja hufai kumpitia mbele. Na kuna kitu kinaitwa sutra, kinawekwa baina ya imam. Kwa mfano mimi ndio imam, hii inaitwa sutra, kigingi au chochote au mkuki unaikwa hapa.
Imam akiwa katika sutra, mtu anaweza kupita nyuma ya sutra, sawa. Lakini mtu imamu akiwa hapa, mtu hafai kupita baina sutra wal imam, hawezi kupita hapa. Nadhani tumeelewa ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo kika kwa swali lolote, naam, matoa sio sauti.
Anauliza kama mfano watu shamaliza kuswali, jua tushamaliza kuswali na kuna swala ambazo wewe wafaa uregelee ambazo zimekupita.
Naam. Naam.
Huo ukisharudi kuswali pale, si lazima mshikane tena miguu, na kama kuona wenzako, yaani waweza tu kuswali,
Aha. Ukarudi pamoja. Naam, la basa, kwa sababu huwezi katika miguu, pengine wengine wamaliza, pengine wewe ndio ambao wadaiwa raka moja. Kwa hivyo huwezi shikanisha. Swala ikiisha ile sufufu imefanya nini? Imeivunjika. Kwa hivyo unaswali tu peke yako, wengine urudi nyuma wakaswali peke yao, wengine uenda mbele kwa nafasi wakaswali peke yao. Kwa hiyo la basa.
si lazima kushikana tena miguu.
Si lazima baada ya salamu ile ya jamaa si lazima kushikanisha. Lakini kushikanisha pia ni bora, la basa. Swali lingine sasa. Naam, sutra, naam.
Sasa hiyo sutra haya ni kitu chochote ama kuna vingine haviruhusiwi?
Ilikuja katika hadithi ni kitu ambacho kina kwa mfano kitu cha shibri moja, yani kitu ambacho ukubwa wake, yani urefu wake.
Ya kama mtu kaka simu yahesabika. Na wengine kama uweka kama kofia ama nini, wengine
Kofia ni ndogo sana. Kitu ambacho cha simama, mfano wa mkuki, mfano wa kiti, kitu kiwa katika kama shibri moja hivi, kama hivi saizi hii sawa. Naam, ikiongezeka kidogo sawa. Almuhim kitu ambacho mtu ataona atajua kwa hapa kuna nani. Lakini ukiweka kofia hivi, kofia iko chini sana, si katika ile kipimo chake cha sutra, sawa. Kwa hivyo weka kiti au mkuki au kitu ambacho msikiti kuna vile vibao ambavyo vimetengezwa. Naam.
kama si msikitini na
Wengine wanaweka mnyama wao, zamani kwa keka punda au ngamia sitra, wawezeka mtoto akakaa pale mbele kama anafahamu. Naam, naam. Sallallahu alaihi wasallam. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi al-amin. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Ahsantum wa barakallahu fikum.